Kocha Ramovic kafanya kitu gani au nini kinachomsaidia kocha Ramovic mpaka sasa hivi Yanga inaendelea kuwa na matokeo mazuri kabisa, sio kimataifa, sio kwa ligi kuu?
Abdihamid Moalin ndio mchora ramani ya Sead Ramovic. Bahati mbaya kwenye mpira huwa hatuangaliagi nani ambaye ameiba codes za ligi yetu.
Umesemaje hapo?
Abdihamid Moalin yule alikuwa KMC yule ambao Young Africans kumbe walimleta kama kocha msaidizi.
Yule KMC yule.
Hawa Yanga nao wauni hawa. Walimleta kama kocha msaidizi wakajifanya mkurugenzi wa ufundi.
Mkurugenzi
Yule ndio karahisisha ile kazi yote inaonekana pale.
matokeo ya Yanga hiyo.
Kwa sababu moja, anawajua wachezaji wa Yanga wengi. Anazijua fomu zao za nyuma. Young Africans wamefanya kitu kizuri, lakini nadhani wawe wanajiamini. Yanga unajua hawajiamini. Ni rahisi tumlete kocha mwambie msaidizi yuko hapa.
Hawajiamini bado.
Kama unaweza kufanya msaidizi wetu huyo hapa. Tunamtaka si huyo hapa. Hii mtu anakuja na msaidizi wake kwa sababu Mwalimu ndo kamsaidia Sead Ramovic. Hawa wachezaji ndio key players, nimewahi kucheza nao, niko nafundisha KMC. Huyu mchezaji ni mlinzi mzuri, anaweza kaisaidia timu. Na kocha ujue ni mtu wa tiba wa saikolojia. Makoch tunafanya kitu kinaitwa ritualistic behavior. Unamwambia mchezaji, ndugu yangu, unapotezaje nafasi ukiwa na uzuri uliopitiliza? Makochi wana kitu kinaitwa toxic habit. Unamwambukiza mtu tabia nzuri, unamwambukiza mtu malengo, unamwambukiza mtu mapambano. Ni kazi ya makochi, na ndio maana timu za wenzetu zinakuwa za wanasaikolojia. Lakini sisi kuna baadhi ya makochi hapa wazawa wanaweza kukuta na malalamikia mchezaji hadharani. Kocha anasema wachezaji wetu hawa unaona viwango vyao, alafu kesho unawafundisha watakuamini?
Na hawezi kuamini.
Sisi ndio kutoka makocha wazawa wengi mnawasikiaga hapa wanawashutumu wachezaji wao hadharani. Alafu kesho ukafundisha wachezaji hao,
Hawezi kukubali.
watachokufanya kazi na wewe watashindwa. Kwa sababu wewe uamini. Sasa namuamini kati yao wachezaji 22 nani? Umesha kusema kwamba fulani na fulani ndio quality yangu. Sasa nini nataka kusema? Wenzetu tunajaribu kusema tu mapungufu ya baadhi ya nafasi na maeneo kuboresha timu. Huwezi kusema wachezaji wako nao wako ya sio kazi yako ya kwanza. Wewe ni brigedia unaongoza kikosi cha vita, usishambulie. Mwalimu kaongeza chachu kubwa sana Young Africans. Mazingira kuyasoma na kushauriana vizuri na ile benchi lake la ufundi. Na yeye kama unafahamu ni kocha mkubwa. Kafundisha timu kubwa, kafundisha Azam, kafundisha hapa Young Africans, uko alikotoka na rekodi zake za pekee, lakini ni kocha ambaye nilichojifunza kutoka kwake, kocha ambaye anapendwa sana na wachezaji. Anapendwa sana tangu yuko KMC, sio alikuwa anamlilia wale wachezaji wa KMC. Sasa nini maana yake? Huyu ni kocha ambaye hana ego. Unajua kuna makocha wana ego. Yaani yeye ndio kila kitu. Lakini sasa yule kocha ambaye ana ego ni kocha ambaye anaweza kusocialize na wachezaji. Sasa yule ni kocha ambaye anamsaidia sana Sead Ramovic. Lakini watu hawajui yule ndio mchora ramani. Utulivu ule unaona Young Africans, umoja, morali za wachezaji yule, kwa sababu yule ndo anamfuata mchezaji mmoja ambaye Azizi, acha basi wewe mchezaji bora. Wachezaji wanataka mahusiano, wachezaji wanataka wapendwe, wachezaji waambie unawadai, sio waambie mtusaidii. Wachezaji unagombana mchezaji kama mkeo? Wachezaji waambie tunakudai bwana, fomu yako lete hapa. Ndio coaches wanafundisha saikolojia. Coaches wanafundishwa mambo mazuri kwa ajili ya kusaidia timu ziende mbali. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinajengwa kwa wachezaji. Na kitu ninachokiona ambacho mwalimu anakifanya. Ya Mzize mrefu, mnyumbulifu, mwepesi. Ana agility, flexibility. Umeelewa vizuri? Mnyumbulifu, mwepesi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuwa na ni mkomavu. Na Mzize ni mchezaji daraja la Afrika. Ndio maana nikasema Yanga kukataa kumuuza Mzize Wydad ndio hiki tunachokiona leo, timu yao bora. Timu kama Yanga ikiwa inaweza kumuuza Mzize na muuza maana sitaka kubaki kama Namungo. Kwa hiyo Mzize ni daraja la Afrika. Ni bwana mdogo yuko kwenye form. Kubaki Yanga Mzize sio anabaniwa. Yanga wana kipato ndio wanambakisha Mzize. Wala watu si wanaangalia mbele. Sisi timu zetu sasa hivi sio zinabaniwa wachezaji kwenda nje. Hapa tunawalipa zaidi ya huko wanakokwenda. Sasa pesa analipa Mzize hapa anaweza kaenda South Africa hata alipo hiyo. Unanielewa vizuri? Hivi wanadhani South Africa Pacome hawamtaki.
Wanamtaka.
Hapa analipwa zaidi, Azizi hawamtaki South Africa. Hapa wanamlipa zaidi. Mbona nyinyi wa Tanzania nyinyi tuko vipi? Azizi hawezi kwenda kucheza South Africa, hapa analipwa zaidi. Hawezi kwenda kucheza kwa sababu hapa watu wanamlipa. Sisi tuna akili za kikoloni, tunajua hatujikubali. Tabia sisi hatujikubali. Sisi wanabakishwa kina Mzize kwa sababu wanalipwa. Hapa kwetu offers zinakuja, wanagundua mbona ofa hapa tamu tu. Acha nikomae na sisi. Kwa hivyo ndio football yetu. Kwa Mzize ni mmoja ya mchezaji bora sana mwana mdogo. Bila shaka.
Tumzungumzie Stephane Aziz Ki, jana kascore naye mwenye pia.
Stephane Aziz Ki mchezaji mzuri sana.
Lakini tatizo anacheza kama target man, anacheza kama mshambuliaji wa mwisho. Aziz ana vijitabia kama mshambuliaji wa mwisho. Akipewa mpira eneo la mwisho anataka afanye maamuzi yale yanayohusu yeye peke yake. Sasa kinachotokea huwa anapozesha mashambulizi. Zipo incident jana kadhaa, ukiondoa kufunga goli alikuwa anapozesha mashambulizi. Na mtu asiyejua mpira atakwambia Azizi anajiona star, sio kweli. Anacheza kama target man.
Unavyosema.
Tunawafundisha. Anacheza kama target man. Sasa nielewa. Kuna tabia ya mchezaji inaweza kukufanya ukamsema vibaya, kumbe hujui aina ya wachezaji na uchezaji. Azizi anacheza kama target man. Target man ni mtu wa mwisho. Kwa ukimpa yeye anajua mimi nikitani nikapiga sasa ile ni tabia ya mchezaji. Na kwa nini Azizi anafanya vile? Anafanya vile kwa sababu Aziz msimu uliopita Young Africans ilikuwa anacheza na false nine. Zero striker. Yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho anafunga magoli mengi. Kwa Azizi apige shuti sawa. Akokote sawa, apasie sawa. Ile element kaifanya msimu mzima. Safari timu ina striker. Yale yale maeneo akipata mpira anajua akili yake ile ya target man.
Bado hajamtoka.
Haijamtoka ile kwamba nipige.
Wakati akina
Nipige sasa nipige. Kuna wakati wa mpira mtu kwenye nafasi. Na sasa hivi hawa nigusa achia twende wanakimbia sana kwenye nafasi. Kwa shida ya Aziz anacheza kama target man. Sasa sio ndo anacheza kama star. Unajua football hii sitaki kusema anacheza kama star, anacheza kama target man. Anacheza kama mtu wa mwisho. Na alishacheza kama mtu wa mwisho zaidi ya msimu mmoja. Na nielewa vizuri. Kwa Azizi amelemazwa na alivyokuwa analelewa. Sasa anakuja kuisumbua jamii iliyobadilika. Alikuwa anacheza kama target man chini ya Miguel kwenye msimu ule. Msimu huu kuna striker Prince Mpumelelo Dube, na eneo la mwisho wanakimbia watu wengi wanakuja kwenye nafasi. Mzizi anatoka anakimbilia ndani. Unajua Young Africans wakivuka halfway lines wote wanakuja ndani. Na ndio maana wanakimbia karibu na lango. Unajua timu inayofunga magoli mengi inakimbia karibu na lango. Hawashambulii sana kupitia pembeni. Ndio wanachosumbua timu nyingi Young Africans. Jana kama uliangalia Mazembe wameteseka sana na Central Tax. Yanga wanashambulia ndani. Ndio mifumo ambayo makocha wa kisasa wanaitumia. Sio kila mfumo mtu akimbie fullback winga akapige, mfumo ya kijamii, traditional way of playing, mfumo wa kucheza wa kiimla wa kizamani, conservative play style, conservative play style, cheza kizamani mpaka width attack, sijui ni aina ya mashambulizi lakini hayatumiki. Wenzako width wanatafuta nafasi, wakija ndani wanatafuta channels za ndani, wanakuja kufanya deep side movement, na kwa sababu wana viungo wanaofanya deep side movement wakimbilie ndani. Sasa Aziz wenzake wanapokimbilia ndani wanapokuwa wengi, yeye anacheza kama target man, kama striker, ndicho ambacho unakiona. Lakini nadhani coaches wanaona. Moja ya kazi ya makocha wakisha observe wanakwenda kufanya practice na baadaye wana correct. Wakisha correct wanaruhusu wachezaji warekebishike. Sasa nadhani kocha wa Yanga wameona maeneo fulani ambayo anachelewesha mpira, lakini bado Azizi ni mchezaji bora. Azizi ana uwezo mkubwa. Azizi yuko kwenye form nzuri, physicality kasharudisha. Anachotakiwa ni kurekebisha tu ile hali kwamba mipira asiwe anaichelewesha kwenye mashambulizi, kwa sababu alishazoea yeye akikaa eneo la mwisho anafanya maamuzi, na alikuwa amejengwa hivyo. Sasa ni tabia ambayo ilijengwa kwa takriban zaidi ya msimu mmoja. Maeneo yale yale akifika anakumbuka tabia yake ya zamani. Kwa hiyo sio kwamba Azizi anacheza kama star, hapana, anacheza kama target man. Tutendee haki mpira, tuseme kwa heshima, anacheza kama mshambuliaji wa mwisho. Sasa akumbuke yeye anahusika na wenzake wakiwa wako kwenye mobility attack, wanakwenda wanafuatana kwenye zile free flowing attack, kila mtu anaenda kwenye nafasi. Kwa angalia anapokuwa kwenye nafasi, angalia na nafasi ya mtu mwingine, asicheze kama target man. Hicho ndicho ambacho nakitazama kwa Aziz Ki Stefan.
Tumalize kwa tunamuona sasa hivi kwenye hatua ya makundi kule klabu ya Yanga ipo nafasi ya tatu. Tutegemee kuingia robo finali
Wapambane, alafu wawe na mafanikio kwenye mapambano, kwa sababu kushinda alama 4 wenzako wengine nao wana alama nao wana nafasi kama wewe, hapo ni kupata mwendelezo na wenzako wapate matatizo. Kwa Young Africans wapambane, wapo kwenye mapambano. Wapambane, wako kwenye mapambano. Sio kitu rahisi sana, ni ushindi wa mechi, lakini sio ushindi wa alama nyingi kwenye kundi, kwa sababu wako watu ambao tayari wana mwendelezo wa kundi na pia kuna timu ambazo bado zina nafasi. Mazembe ndio wamepitia wakati mgumu, lakini hizi timu tatu zote zilizobaki ni mapambano. Na zaidi kuomba ukitazama timu kama MC Alger pengine wafungwe, wakisare wataendeleza ugumu wa kundi, kwa sababu wakisare wale wakaja kushughulika na Mazembe kwao wakambonda, wanakuwa na alama 8 sawa sawa. Young Africans kwamba ashinde mechi zote mbili ya awa Al Hilal Omdurman na hii inaweza kaleta picha mbaya, na ni bora Al Hilal Omdurman ashinde. Kama wakisare ama wakafungwa inaweza kaleta tatizo ambalo litaongeza confidence kwa wale MC Alger. Na ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu kwenye hili kundi kwa haraka haraka Mazembe ndio timu dhaifu.
peke yake.
Imeonekana dhaifu. Sababu Mazembe anashughulikiwa na kila timu.
Hawa wakubwa watatu ndio wanasumbuana. Kwa hiyo bado kundi ni gumu, bado kundi ni gumu. Kwa hivyo.
Shukrani sana.
Asante.